Nataka niwahakikishie kwamba tutarekebisha elimu mpaka kila mtoto wa Kenya asome bila kufukuzwa. Ile pesa hao watu wameiba yote inatosha kusomesha watoto wetu mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo wizi huo, wizi wa umma tutamaliza, na hawa wafukuzwe. Jana vijana walijitokeza, wanajia vile wanajifanya kwa mitandao, wakasema watafanya peaceful protest kwa sababu mafuta imeongezeka, bei ya mafuta sasa ni 200 ama namna gani? Ama iko 100. Hata huyo Ruto alisema one time ati kwa nini bei ya mafuta nchi jirani ni chini kushinda Kenya. Ye mwenyewe amejijibu kwamba ni uongozi duni ndio unafanya mambo hayo yaelekee. Akaanzisha mfumo wa kitu inaitwa G2G, na swala hilo tulilizungumzia wiki hii katika command center, na ndugu Riggy G akaisoma taarifa kwa niaba yetu sisi wenyewe wana alternative government, and I like it, Governor Malombe in waiting. Sasa sisi tukatoa msimamo. Hata Ruto hajui kwamba bodaboda wanatumia petroli, wanasema anatumia mafuta taa. Ni aibu, si aibu? Yaani rais mzima ajui kwamba bodaboda ambayo mimi na Kibaki ndio tulitoa ushuru, ndio bodaboda zikaja kwa wingi, angalau watoto wapate namna ya kuishi. Hiyo ni kazi yetu. Kwa ile miaka anasema 40, ingawaji miaka 15 imeibiwa na yeye na wenzake wengine wakaiba. Kwa hivyo ile miaka mimi nilitumika kama mjumbe wa Mwingi North, Kitui North, Mwingi North ni miaka 28 na nikachunga heshima. Kwa hivyo mjue hayo ndio inaendelea. Vijana jana peaceful demonstration, wameshikwa vijana 11 kiholela. Nimemweleza Senator Maanzo, angekuwa na sisi hapa, Senator wa Makueni, nimemwambia ende atoe hao watoto kwanza 11, na wajue the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe, wakauawa kwa bunge, mmoja anapigwa kutoka juu ya bunge na sniper, watoto wakauawa. Tulienda kuangalieni kwa mochari na tukaona mambo magumu sana. Siku hiyo 25th of June, mimi binafsi nimetangaza itakuwa always tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu for nothing, kwa kusema wataki nchi yao ipelekwe kama vile Riggy G anasema kama baiskeli ya kuibiwa. Wako mani ya mundu angeta baiskeli anaenda ile speed haijajulikana. Yaani hivyo hivyo. Hivyo basi tumekuja leo Katutu, tuanzie hapa niseme hiyo, na ndio inasema hii maneno ambayo tunaelekea mwaka ujao. Na mwaka mukamba isie iwa mayo atu yu matuko matale maikeleko. Nati anono wa mayo ndiye zina muone lava matuko matale maikeleko. Matuko mabikie. Yutwe bakuwe kweteka ukoni. Na yutwe eteka ukone mwethe kama umembau andu maitu. Vayo ndungi. Matati enzi asio ndema suye kindu keke to Kalonzo kusumbe kamaimwa. Na ndio nasema safari hii ni kukomboa Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Safari hii wangapi wanasema kukomboa Kenya? Harambee! Wale wanasema Katutu huyu jamaa aende one term, one term, one term. Wekeni. Ay, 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 ay. Basi nikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper. Sisi wana Wiper tuko mstari wa mbele, na ndio tumesema badala ya kuwa Wiper tunasema WPF. Sio naona vile nimebakia hapa mimi? WPF. Isionekane ni chama ya Mkamba, imeenda Kenya nzima. Sema WPF. Asanteni. Sasa nitawaalikieni viongozi wenzangu hapa, ndugu yangu Justin Muturi. And introduce